Roho wa Mungu amenipa ujumbe huu kuusema kwa kanisa hili kwa sababu watu wengi wanasikia kitu kinachoitwa unabii na manabii, na kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu wa kutosha wameshindwa kuwa na maarifa ya kiroho ya kuweza kupambanua kwa sababu ya kukosa hayo maarifa. Lakini Biblia inasema kwamba kwenye Yeremia 3:15, nami nitawapa wachungaji wanaoupendeza moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Hebu sema wachungaji wanaolisha kwa maarifa na ufahamu. You don't speak it well. Hebu sema wachungaji wanaolisha kwa maarifa na ufahamu. Okay. Wachungaji wanaoweza kulisha watu maarifa na ufahamu ni wachache sana katika kizazi hichi. Wengi ni wale ambao ni wafanya injili za namna ya kupata mafanikio, sio wahubiri wa injili wanaotaka kupeleka neno la uzima liwaokoe wengi ili wengi watoke gizani wamjue Kristo, sio wengi. Kwa hiyo tumekuwa na changanyikeni na unabii unatimia sawasawa na Mathayo 24:24, kama Yesu alivyosema siku za mwisho watatokea manabii wengi wa uongo. Lakini ninaomba neno hili lisikuvunje moyo, kwa sababu kila unapoona penye kitu feki, original ilitangulia. Sema amina kubwa. Hakuna nabii wa uongo kabla ya kuwepo nabii wa kweli. Hakuna simu ambayo ni feki kabla ya kuwepo toleo ambalo lilikuwa original. Hakuna bidhaa yoyote tukoiona dukani leo wanaosema ni feki kabla ya kuwepo original. Original ilitangulia ndio ikasababisha feki kutengenezwa kwa mfano wa ile iliyokuwa original. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu ya kuwepo manabii wengi wa uongo katika kizazi hichi, na watu wengi hawajui ni maandiko yanatimia, wengi wameikataa huduma ya kinabii, wengi wamekataa prophets. Lakini mimi nataka nikuambie unayenisikiliza saa hii, Mungu inawezekana amekusudia wewe usikie na sio mwingine, kwa sababu kuna vitu vya kwako ambavyo Mungu atataka vikufikie, na yamkini sio kwa njia nyingine ila kwa neno la kinabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini huwezi kuwa na ufahamu wa kutosha usipopata maarifa. Mungu anasema kwenye Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yaani kinachofanya watu waangamizwe ni kwa sababu they are lacking knowledge. Wamepungukiwa maarifa au wamekosa maarifa. Na hii inafanya shetani kuwa na nguvu kwao kuwashinda. Lakini wenye maarifa hawashindwi kirahisi na wala hawezi kuangamia, maana kuangamia kwa mtu ni kukosa maarifa. Neno la Mungu ni chakula cha uzima. Neno la Mungu ndilo linalomfanya mtu kuishi. Maandiko yanasema mtu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Yaani mtu hataishi kwa chakula peke yake. Mtu ataishi kwa chakula na kwa neno linalotoka kwa Mungu. Sio kwamba hataishi kwa chakula, ataishi kwa chakula na kwa neno. Sema amen.
Amen.
Hataishi kwa chakula peke yake. Ataishi kwa chakula cha kawaida na ataishi pia kwa neno la Mungu ambalo atalisikia. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ni la muhimu kwetu kama ilivyo chakula cha muhimu kwetu. Ilikupasa kama unavyoamka asubuhi ukapata breakfast, alafu ukala lunch, alafu ukapata dinner, na wengine wanaenda mpaka kupata supper, basi uhudumie roho yako hivyo hivyo. Roho yako ndiyo wewe. Roho yako ndiyo wewe. Nguo yangu haiwezi kuwa ya thamani kuliko mwili wangu. Mwili wangu ni wa thamani kuliko hii nguo niliyovaa. Roho yako ni ya thamani kuliko mwili ulionao. Hiyo roho ndiyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa roho yako usipoilisha chakula itapata utapiamlo, itapata udumavu wa kiroho, itapata udumavu kwa sababu inakosa malisho. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Lisha roho yako sana kwa neno la Mungu, maana neno la Mungu litakufanya wewe uwe giant roho, uweze kushinda Falme za dunia na mambo mengine ambayo yanaweza kutokea kukuataka. Kama ukiwa na neno, neno la Mungu ni silaha. Ni silaha inayoweza kuharibu falme za giza, inayoweza kuwatawanya maadui, inayoweza kuhamisha milima, inayoweza kuondoa magumu yaliyoko mbele yako. Neno la Mungu linagawanya maji, patokee njia pasipokuwa na njia, pawe nchi kavu. Sema amina. Mambo uliyoko nayo yamkini mengine ungekuwa umeshayashinda, lakini there is something that you are lacking. Kuna kitu umepungukiwa ndani yako, kuna kitu umetindikiwa, na hichi kitu hichi ni neno. Amen, amen, amen. So hebu tuangalie ni nini maana ya unabii, alafu tuweze kutirika vizuri hapo ili tufike pale Roho anapotaka tufike. Unabii ni sentensi inayoeleza mambo yatakayotokea baadaye. Unabii ni sentensi inayoeleza mambo ambayo hayajatokea bado, mambo ambayo yatatokea baadaye, au mambo yatakayokuwepo wakati ujao, kwa mtu au kwa watu au kwa mji au kwa mtaa au kwa nyumba fulani au kwa taifa au kwa dunia nzima. Unabii ni sentensi inayoeleza ni nini kitatokea, ni nini kitakuwa baada ya hali fulani au baada ya mazingira fulani au baada ya muda fulani, nini kitatokea. Hiyo sentensi hiyo inaitwa prophecy, unabii. Kwa hiyo nabii ni mtu ambaye anaweza kueleza mambo yatakayotokea. Ni mtu ambaye anaweza kuona yatakayotokea kabla hajatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii sio mtu anayesema nilijua tu hili litatokea. Ni mtu anaeleza kuna moja mbili tatu yatakuja, kuna moja mbili tatu yatakupata, kuna moja mbili tatu nimeona kwenye familia yako, kuna mambo moja mbili tatu Mungu amenionyesha. Huyo anaitwa prophet. Sema amina. Na nabii ni mtu yoyote ambaye Mungu amemchagua akampaka mafuta, kwa sababu nabii ni spirit. Hata hapa kwenye hii madhabahu mimi ninawaongoza ninyi, lakini ninawajua waliobeba roho ya kinabii hapa. I know them. Ingawaje tu hawajadhihirika wakajua kabisa mimi nina spirit ya kinabii. Kuna watu wanahangaishwa na hiyo roho, kwa sababu utasikia mtu akikwambia mimi huwa nikiona jambo au nikifikiria jambo au nikiwaza jambo lazima litokee. Sasa mtu anayekwambia niliona mauti, niliona mtu fulani anakufa, au niliona kwa sehemu fulani kumetokea msiba kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto nikaona kumetokea msiba, na baada ya muda mfupi wa msiba ukatokea, huyo mtu ni muonaji. Haleluya! Eti wapigie makofi waonaji walioko mahali hapa, wako hapa na leo nataka nikuombee kabisa, hiyo roho itakujae uone mambo ya nyumba yako kwa jina la Yesu, uone mambo ya maisha yako, ili adui anayepambana naye uweze kumjua, uweze kujua na cha kufanya. Kila mtu ni lazima apate neema ya Roho Mtakatifu aweze kuona. Ni haki yako, it's your right.
Amen.
Sio kizazi hichi hatuendi sana kwenda kupiga magoti kwa manabii kumuuliza tafadhali, hivi kesho yangu itakuwaje, au mimi nimuoe nani? Sio katika kizazi hichi. Kizazi hichi watu wote wanajaa roho, lakini kuna watu waliojaa roho zaidi ambao Mungu amewapa neema kuongoza wengine, wanaweza kuonyeshwa pia mambo yatakayotokea kwa wengine. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo roho ya unabii ni dira, au unasema unabii ni dira. Hii ikusaidie sana. Unabii ni dira inayoonyesha ni nini kitakuwepo, kwa hiyo tuendeje, ni nini kitatokea, kwa hiyo tufanyeje. Unabii ni dira. Kama unabii ni dira, mimi na wewe tungetakiwa tupate nabii wa kuweza kutueleza mambo yatakayokuwepo miaka yetu miwili ijayo. Sema amina kubwa. Ili kama kuna matatizo yatatokea, tuanze Kujua namna ya kupambana nayo na kuyapangua kuanzia sasa. Niseme nabii ni kiongozi, sema amina.
Amen.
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 Hebu tuangalie mahala fulani, watu wanasema manabii walikoma kwenye agano la kale. Manabii hawajakoma kwenye agano la kale. Na nataka nikupeleke taratibu kabisa na nikuonyeshe aliyeruhusu unabii uendelee kuwepo mpaka sasa ndiye Kristo ambaye alilianzisha kanisa. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 21. Matendo ya Mitume baada ya Yesu Kristo kuondoka duniani, hili ni agano jipya. Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 10 hadi 11. Neno la Bwana linasema, basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Nabii mmoja akatokea huko anaitwa jina lake Agabo, na alishuka kutoka Uyahudi. Mstari wa 11. Alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Haleluya.
Amen.
Huyu ni nabii Agabo baada ya Yesu Kristo kupaa, yani katika agano jipya, ameshuka kutoka Uyahudi anaelekea Yerusalemu. Bila shaka akafika mahali akachukua mshipi alikuwa akijifunga Paulo, mtume mkubwa huyu, mwenye kuhubiri neno la Mungu, mwenye upako wa kutisha. Viwete wanasimama, watu walemavu wanafunguliwa, watu wenye pepo wanawekwa huru, na neno la Mungu linahubiriwa kwa nguvu kubwa, lakini hakuweza kujua kilichoko mbele yake. Lakini mtu mmoja aitwaye Agabo, ambaye hakutuandikia kitabu hata kimoja kwenye Biblia, hakutuandikia kitabu hata kimoja, nabii huyu alifika mahali alipokuwa Paulo, akachukua mshipi aliyokuwa akiutumia Paulo, akajifunga, akasema, sikieni, mtu mwenye mshipi huu ndio hivi, maneno haya ndio asemayo Roho Mtakatifu kwamba mtu huyu atafungwa mikono na miguu atakapokwenda Yerusalemu na kutolewa kwa mataifa. Tumpigie nabii Agabo makofi. Huyu ni mtu anayeeleza jambo litakalotokea kabla lijatokea. His name is prophet. Hallelujah. Anayeweza kukueleza jambo litakalotokea kabla lijatokea na likatokea the same, huyo ni prophet. Narudia tena, mtu yeyote anayeweza kukueleza jambo kabla lijatokea alafu likatokea the same, akaja akakwambia jambo la pili likatokea the same, akaja akakwambia la tatu likatokea the same, no doubt huyu ni nabii. Mpigie Yesu makofi yako mazuri. Kwa hiyo mtu mwenye neema hiyo ya kinabii anaweza kueleza mambo yatakayotokea kabla hayajatokea. Haleluya. Kwa hiyo unabii ni kuelezwa jambo litakalotokea kwenye maisha yako au kwenye familia yako kabla halijatokea. Unaweza kuona ndoa yako ina amani kabisa, mtu wa Mungu akakwambia ninaona shida kwenye ndoa, ukaanza kusema wewe mtumishi ni muongo sana, sina shida yoyote kwenye ndoa. My friend, usiwe hivyo. Muulize, kwa sasa tuko na amani tele, wala hakuna shida yoyote. Kwani mtumishi wa Mungu ulionaje? Mruhusu mwenye roho wa Mungu akueleze alichoona, alafu akishaona mwambie sasa nifanye nini? Akikwambia funga uombe, mwambie na kusii uombe pamoja nao, kwa sababu yeye ndiye aliyeonyeshwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sitasahau siku moja nilikuwa naongea na huyu mama hapa. Hebu simama. Huyu mama nikamwambia naona safari mbele yako. Unakumbuka? Akaniambia sina safari yoyote baba. Unakumbuka?
Lakini mimi namwambia naona safari mbele yako, unasafiri. Where are you going? Akaniambia sina safari yoyote baba. Kiukweli hakuwa na safari, lakini neno hilo akalihifadhi moyoni mwake, akatulia nalo. Na nilimwambia hapa mbele ya kanisa. Siku ya siku akaja akaniambia, baba, nimepata safari naenda Dar es Salaam. Sasa sijui ni ile safari ulioniambia ninaenda Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri. That was prophecy. Huo ulikuwa ni unabii kabla haujatokea. Juzi wakati tukiwa kwenye yale maombi, nilimuinua mtendaji mmoja anaitwa Mwenyeishi. Ngapi wanamfahamu Mwenyeishi? Namfahamu Mwenyeishi? Nikamsimamisha hapa nikamwambia, Bwana ananiambia kwamba kwenye familia yako wewe ndiye anayekutuma kwenda kutengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo ninapozungumza, juzi alikuja kuniaga kuniambia lile neno limetimia. Wako safarini na Lilian kuelekea nchini Kenya. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Kwa ajili ya Injili katika nyumba ile ile, katika mji ule ule, lile neno lililotamkwa limetimia sasa. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Ndio maana unasikia wanasema and this will come to pass, na hii itatokea, itatokea, bado haijatokea, hii itatokea. Ukisikia kama aishivyo Bwana, jambo hili ni amina na kweli, maana yake alibadiliki. Sema amina kubwa. Ukisikia unaambiwa Mungu amekubariki, hata kama huna baraka, pokea hilo neno, kwa sababu hiyo ni prophecy, na prophecy sio jambo lililoko saa hiyo, ni jambo la baadaye. Kwa hiyo kama ni jambo la baadaye, mshukuru Mungu, shangilia, ruka ruka, kwa sababu Mungu amekuona na amekujibu. Inawezekana isiwe leo, inawezekana isiwe kesho, inawezekana isiwe mwezi huu, inawezekana isiwe mwaka huu, lakini jambo ni moja, Bwana ameshajibu. Haleluya, haleluya. Nisikilize vizuri, mnaofahamu mfumo wa fedha, kuna mifumo kadhaa ya kutoa fedha. Kuna fedha zinaweza zikatolewa cash mkononi, lakini kuna fedha nyingine zinaandikiwa cash na ni cheki, zinaandikiwa cheki. Ikiandikwa cheki ile ni fedha, lakini kuna muda unakuaga pale wa kusubiria. Daudi, nafikiri unafahamu hiyo. Kwa hiyo unasubiri kweli, pesa unayo, lakini ukiambiwa sasa hivi toa shilingi 100,000 unasema sina, lakini mpaka siku fulani nitakuwa na fedha, kwa sababu kuna kitu tayari kimesha kuwepo, kiko tayari, lakini bado hakijaingia mkononi. Sasa neno la unabii ni mbegu. Neno la unabii likishatamkwa ni mbegu ambayo imewekwa ardhini, bado haijachipuka. Ni neno limedondoka kwenye moyo wako, linatakiwa kuchipuka, alafu lizae matunda. Haleluya, haleluya. Hakuna anayepanda mbegu za mahindi leo shambani na kesho asubuhi akaja na magunia kuja kuvuna. Lazima awe hana ufahamu wa kutosha. Lakini aliyeweka mbegu ardhini zikichipuka, ataangalia na atasema, kama Mungu akijalia mambo yakienda hivi, alisitokea tatizo lolote, tutapata chakula. Sema amina, sema amina. Ni chakula lakini kipo kwenye mchakato, waiting for the correct time, ikisubiri wakati ulioamriwa. Haleluya. Na unabii ndivyo hivyo, unapotamkwa utasubiri saa ya utimilifu wake, itasubiri majira ya kutimia. Na unisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini sana. Wewe sio mtu wa kawaida kuanzia mwaka kesho.
Amina.
Yaani mwaka tu ukiisha hapa, shida zote na mateso yote unazika mwaka 2024. 2025 unafufuka na Kristo, unakuwa kiumbe kipya, unakuwa kiumbe kipya kiuchumi, kila kitu, kimafanikio, kiusemi, kimwendo, kila kitu kwa kuomba, unakuwa kiumbe kipya, unafufuka na Kristo. Sema amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usiniambie sio Pasaka hiyo, Pastor, Januari sio Pasaka. No, we don't mean kwamba Pasaka ndio watu wanaweza kuinuka. Hapana, neno la kinabii likitamkwa ni mbegu litakuinua kwa jina la Yesu aliye hai. Neno la kinabii likishatamkwa juu yako ni sawasawa na mmea umewekewa mbolea, lazima ustawi tu, hauna namna nyingine, lazima ustawi.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Kwa hiyo unabii ni neno lililotamkwa linalosubiri kutimia kwa wakati ujao.
Hebu sema kwa wakati ujao ikawe kwako mama, ikatokee kwako. Nakumbuka wakati Lilian akiwa hapa, siku moja nilimuinua nikamwombea, nikamwambia nimefungua milango yako kimataifa, nimefungua milango yako katika taifa hili na kimataifa. Kamwambia utakwenda kila mahali, utatangaza neno la Mungu. Sasa alipoona mlango Kenya umefunguka, aliambia baba, ni lile neno uliloniambia. Leo nikawabariki, nikawaambia waende na wapate kibali kwa Kenya. Sema amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sio elimu yako itakupeleka, wala sio degree zitakupeleka, wala sio fedha zitakupeleka, lakini neno la Mungu likitangulia linakuwa taa mbele yako. Sema amina. Lile neno linakuwa taa ya kukuangazia. Ndio maana maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu, neno lako ni taa ya miguu yangu. Ni vizuri usikie neno la Bwana kwamba ni neno gani linatamkwa juu ya maisha yako, ulikamate hilo. Maona kama huyu mama amesikia neno fulani akasema no, this is mine, akaja akaachilia sadaka. Unajua nini maana sadaka? Sadaka ile umetoa ku sacrifice, kujiunganisha na lile neno lililotamkwa kwamba ni la kwangu. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie tuende mstari wa 27, turukie mstari wa 27 hadi 36. Tuangalie maneno aliyotamka Agabo kama alitokea. 27 hadi 36. Turukie mistari mingine. 27 hadi 36. Tuangalie kama Agabo alichotabiri kilitokea au hakikutokea. Biblia inasema, basi zile siku saba zilipokuwa karibu kutimia, Wayahudi walitoka Asia wakamwona ndani ya hekalu, wakawataharakisha watu wote, wakamkamata. Kumbuka Agabo alisema atakamatwa na kufungwa na kutolewa kwa mataifa, atafungwa mikono na miguu. Wakapiga kelele na kusema, enyi wanaume wa Israeli, tusaidieni. Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali kinyume cha taifa letu na Torati na mahali hapa. Tena zaidi ya haya, amewaingiza Wayahudi wa Yunani katika hekalu, akapatia unajisi mahali patakatifu. Kwa maana walikuwa wamemwona Trofimo Mwefeso pamoja naye mjini, ambaye walidhani ya kuwa Paulo amemuingiza katika hekalu. Mji wote ukataharuki, watu wakakutanika mbio mbio, wakamkamata Paulo, wakamkokota, wakamtoa hekaluni. Mara milango ikafungwa. Na walipokuwa wakitafuta njia ya kumuua, habari zikamfikia jemedari wa kikosi ya kwamba Yerusalemu imechafuka mji mzima. Mara akatwaa askari na maakida wakaushukia mbio, na walipomwona jemedari na askari wakaacha kumpiga Paulo. Kisha jemedari akakaribia, akamshika, akaamuru afungwe kwa minyororo miwili, akauliza, nani huyu? Tena amefanya nini? Wengine katika makutano wakapiga kelele wakisema hivi na wengine hivi. Basi alipokuwa hawezi kupata hakika ya habari kwa sababu ya zile kelele, akatoa amri aletwe ndani ya ngome. Basi Paulo alipofika darajani alikuwa na askari kwa sababu ya nguvu ya makutano, maana kundi kubwa la watu wakamfuata wakipiga kelele na kusema, muondoe huyu. Haleluya! Kumuondoa inayozungumzwa hapo ni kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii amesema atakamatwa huyu mtu akienda Yerusalemu. Nimeruka mistari kadhaa pale. Ukisoma mistari inayofuata pale niliporuka, utaona mahali ambapo wanafunzi waliokuwa pamoja naye wakimsihi wakimwambia, tafadhali huyu mtu ni nabii, kama haya ndio aliyoonyeshwa, usiende Yerusalemu. Paulo kwa kiburi nafikiri akasema, hata mimi nina Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu aliyomwambia angekuja Niambia mimi mwenyewe, lakini wewe huwezi kumpangia Mungu kazi, hata kama umejazwa Roho. Anaweza katuma mtu siye dhani akakwambia una safari leo, Bwana asema usiende. Tii. Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amen.
Paulo akasema no, akaambiwa usiende. Soma ile mistari utaona vizuri. Akasema kwa faa nini ndugu zangu kunivunja moyo? Mimi mjue sio kufungwa tu, hata kufa kwa ajili ya Kristo niko tayari. Paulo anaongea kwa ushujaa kusoma mistari. Akasema mimi sizuiliki kwenda Yerusalemu. I'm going, nipo kwa ajili ya kuhubiri Injili. Tatizo sio kufa Paulo, tatizo ni kufa kabla ya kumaliza mission. Haleluya.
Amen.
Shida sio kufa. Kufa pamoja na Kristo is okay. Kufa kwa ajili ya Kristo ni sawa, lakini kabla hujamaliza kazi ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona watumishi wa Mungu wakubwa leo wanalindwa, kwa sababu mtu huyo akiondoka, kuandaa mtu mwingine kama huyo au kumpata mtu mwingine kama huyo ni kazi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana huyu tayari ana ujumbe wa Mungu unaoweza kubadilisha maisha ya watu. Paulo anasema niko tayari sio tu kufungwa, niko tayari kufa kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya Kristo. Lakini anayekataza asiende Yerusalemu ni Roho Mtakatifu ambaye amekuwa akimtumia kwenye mambo mbalimbali, lakini kwa hili ya kumpasha habari. Haleluya. Niwasomea habari za Elisha na yule mama Mshunami. Elisha anasema kwamba jambo hili lililompata huyu Mshunami Mungu alilificha, hakunijuza habari hii. Sio kila kitu utaambiwa kwa vile umeokoka. Sio kila kitu utaambiwa kwa sababu ulijaa Roho Mtakatifu. Kuna mambo mengine utaenda kusikia kwa mwingine. Mungu atakusemesha kwa kutumia kinywa cha mtu mwingine. Mungu atakusemesha kwa kutumia mtu anaitwa prophet kukuambia mambo yatakayokupata au yatakayotokea ili ujue jambo la kufanya. Mkumbukeni Hezekia mfalme, alikuwa akitumiwa na Mungu sana, pamoja na kwamba mwisho wake hapo haukuwa mzuri, alikengeuka kidogo akamwacha Mungu akafanya mambo yasiyofaa, lakini Mungu alipotaka kuzungumza naye alimtuma Nabii Isaya. Nabii Isaya akafika kwa mtu huyu mfalme ambaye amewekwa na Mungu, akatumwa kwake, akamwambia ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Hezekia aliposikia lile neno kali kutoka kwa Nabii Isaya, huo ni akishindana naye. Labda watu wa kizazi hichi wangeweza kusema shindwa na yafuta ya maneno hayatanipata, ninakurudishia watu wenye kiburi wasiotaka kuisikia sauti ya Mungu. Hezekia alijigeuza akaelekea ukutani, akamwambia Bwana, ni Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Akasema, Bwana, pamoja na makosa haya ninakuomba unikumbuke kwa yale machache tu niliyofanya. Kumbuka jinsi nilivyoenenda mbele zako kwa uaminifu. Kabla sijaanguka niliwahi kufanya mambo mema. Ninakuomba ukumbuke hayo. Mungu aliposikia ile sala akamwambia Isaya, rudi kwa huyu jamaa. Jamaa ameomba msamaha, rudi. Akarudi akamwambia, Bwana asema hivi, Hezekia, nimesikia dua yako na sala yako, nimesikia maombi yako. Tazama, nitakuponya na nimekuongezea kiasi cha miaka 15 uendelee kudunda. Haleluya. Hebu pigie Yesu makofi yako mazuri sana. Unaposikia neno linaloitwa ni prophetic word, kazi wewe upaswi kushindana kuanzia ndani ya nafsi yako. Jihadhari mno mpaka kwenye kinywa chako, kwa sababu unaweza ukashindana dakika moja na watumishi wa leo. Watumishi wa leo waliojaa Roho, akishaona wewe ni ule mkaidi usiyetaka kusikia neno la Mungu, anakuacha. Anaona kwa nini jisumbue na mtu ambaye hataki kuamini neno la Mungu? Kwa nini jitese? Anakuacha. Yatakapotokea utalia, lakini Mungu alikupenda tangu mwanzo, hukutaka